Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Konki TV? Hope yangu kubwa uko vizuri, wa buheri wa afya kabisa. Kama utakuwa na matatizo kwa namna moja ama kwa namna nyingine, Mwenyezi Mungu aweze kutia wepesi na uweze kurejea katika hali yako ya kawaida kabisa. Yes, ikiwa ni siku nyingine ya Jumamosi ya tarehe 5 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2019. Yes, unaitizama Bongo Konki TV na lengo la Bongo Konki TV ni kuhakikisha kwamba unakuwa update kupa stori zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye ma social network. Yes, kama unaichungulia kwa mara ya kwanza kabisa na bado haujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so time ndio hapa, fanya kama kubonyeza hilo neno and then itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Ukishafanya hivyo utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV. Lengo ni kukuupdate kupa stori zote kali ambazo zina bang ndani na nje mipaka ya Tanzania. Lakini pia ni ruksa kuwashtua wana, kumshtua mshikaji yoyote ambaye una wish na yeye au ni miongoni kati ya mtu ambaye atakuwa anapata habari zetu tofauti tofauti punde tu ambapo sisi tutakuwa tunaziweka ndani ya Bongo Konki TV. Yes, kwa siku ya leo nimesogezewa story ambayo inamhusu mwanadada mjasiriamali mrembo, namzungumzia Hamisa Mobetto, mzazi mwenzie na msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea nchini Tanzania. Namzungumzia Nasibu Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz, ambaye pia alibahatika kupata mtoto wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la Abdul na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto tunafahamu wanao wamejiingiza katika tanisia ya muziki wa Bongo Flava. Hana muda mrefu tokea ameingia kwenye karia ya muziki na ameachia vibao vyake kadhaa ambavyo vinafanya poa sana sokoni, na tunafahamu Hamisa Mobetto kuna mtu ambaye huwa anampa sapoti mara kwa mara. Namzungumzia mwanaharakati Mange Kimambi all the way kutokea nchini Marekani. Ni Mtanzania huyu, lakini pia kaamua kukaa Marekani kwa sababu zake ambazo ziko ndani ya uwezo wake, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes, kwa upande wa Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akiwasapoti watu wengi sana, lakini pia kwa mwaka huu umeanza na mwishoni mwa mwaka huu tuliona kabisa Mange Kimambi alikuwa yuko bega kwa bega na mwanadada Hamisa Mobetto akiwa anampa sapoti za hapa na pale. Yes bana, kwa upande wa Mange Kimambi leo amekuja kiutofauti wa aina yake. Kwa nini? Kwa sababu Mange Kimambi ametumia ukurasa wake wa Instagram akiandika maelezo marefu sana, maelezo ambayo yameenda direct kabisa kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Kivipi? Mange Kimambi ameandika maelezo ambayo kikubwa ambacho alikuwa anakizungumza kwenye maelezo yale ni kwamba anamtaka Hamisa Mobetto asiwe karibu sana na ile timu Hamisa, yani wale watu ambao wanamsapoti Hamisa Mobetto kwa venye vitu ambavyo anavifanya Hamisa Mobetto, ikiwa ni kwamba kwa upande wa Mange Kimambi anaona sio sahihi, kwa sababu leo na kesho kutwa hawa hao timu Hamisa wanaojiita timu Hamisa, ipo siku watakuja kumgeuka. Yes, kwa upande wa Mange Kimambi akaenda mbali zaidi na kusema kwamba hata Wayback alikuwa anamshaurigi Wema Sepetu kuhusiana na timu Wema kwamba asiwe nao karibu, si watu wazuri, unaweza kuwa nao karibu unacheka nao alafu kesho wanakugeuka, unajua zile. So hataki na hapendi kuona kwamba hiyo situation inamtokea Hamisa Mobetto. So amemuomba kabisa Hamisa Mobetto akae mbali kabisa na hao timu Hamisa, kwa sababu Hamisa Mobetto amekuwa akionekana sehemu tofauti tofauti. Let's say labda ameenda kutoa msaada sehemu, lazima awe na timu yake, nikiwa na maana ya kwamba timu Hamisa. So kwa upande wa Mange Kimambi hapendezwi kabisa na hilo, lakini pia Mange Kimambi akaongezea na kusema kwamba kwani hana ndugu ambao pia anaweza kuwachukua hata 20 akaenda nao, kwani lazima achukue timu Hamisa? Na kibaya ambacho kinamuumiza Mange Kimambi ni kuona hao timu Hamisa hao wao wanawachamba baadhi ya marafiki wa Hamisa Mobetto, unajua zile. So hiyo inaweza kaja ikamletea matatizo kwa upande ambao anauona Mange Kimambi.
Yes bana, Mange Kimambi ni mwanaharakati wa mitandao ya kijamii. Tulimuona way back alikuwa ni mwanaharakati wa mambo ya siasa. Si kwa sababu sasa hivi siasa imepoa ndo maana Mange Kimambi ameamua aje kwenye masuala ya udaku huku, au kwa sababu tu anamsapoti Hamisa Mobetto na ndo maana ameamua kubezi huku. Anyway, ngoja tusubiri tuone itakuwaje, lakini kikubwa ambacho Mange Kimambi amekiandika kupitia page yake ya Instagram ndo hicho, kumtaka tu Hamisa Mobetto asiwe karibu na hiyo timu ambayo inajiita timu Hamisa, kwa sababu leo na kesho kutwa atakuja kumletea matatizo ambayo hakuyatarajia kuyapata. Yes bana, hii inaitwa Bongo Konki TV. Pointi ya msingi, endelea kuwa karibu kabisa, sisi tutakuwa tunaendelea kukuupdate, kukupa stori zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye masocial network. Bana, let me sign out next time. Bye bye.